Karibuni sana katika makumbusho yetu ya Mapinduzi. Makumbusho ambayo yako katika mnara wa Kisonge. Pembeni hapa utaona kuna nyumba ya Kisonge ambayo ina historia kubwa ya mapinduzi. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sana kama kuwa mimi ni kijana mwanamke anayeongoza taasisi hii na tumepewa jukumu ya kulienzi na kuyaekea kumbukumbu mapinduzi haya. Leo tunasema tuko mwaka 2020, ni miaka 56 tokea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na kwa kweli mengi yametokea na mengi yamebadilika. Tunajua kwamba historia inatuambia kuna mengi ambayo wazee wetu hasa wale wa Kiafrika walikuwa wakiishi katika maisha magumu sana katika utawala wa kisultani, lakini mapinduzi yalikuja kumkomboa Mwafrika, yakampa uhuru. Na ndani ya sehemu hii ya makumbusho utaona awamu zote ambazo zimepita tokea rais wetu wa kwanza Sheikh Abeid Amani Karume, pamoja na kuangalia taswira na njia nzima ya Zanzibar ambayo imepitia mpaka tuko hapa leo. Mengi tumepitia, miaka 56 ni mengi, na mafanikio yake kwa kweli ukiingia ndani ya huu mnara ni miongoni mwa sehemu ambazo tunajivunia na jamii yetu inavyoendelea kubadilika. Kwa hiyo kwa kweli tunasema kila siku kwamba kwa kweli Waafrika tunaweza kujiongoza wenyewe, tunaweza kufanya mambo yetu maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa kweli mfuko wa hifadhi ya jamii ni mfuko ambao ni nguvu za watu. Kwa hiyo ni fedha ambazo tunazikusanya kila mwisho wa mwezi, tunaziwekeza katika miradi ambayo inaleta tija kwa wananchi na vile vile tunaendelea kuwalipa mafao. Kwa hiyo hii mfuko pia, taasisi hii pia ni miongoni mwa matunda ya mapinduzi, kwa sababu mfuko huu ulianzishwa mwaka 1998. Kwa hiyo kwa kweli, na mkiendelea kuzunguka na tunaomba watu waje kwa wingi, mtazidi kuona sehemu tofauti ambazo tumezihifadhi hapa kuonesha mafanikio ya mapinduzi yetu matukufu. Kwa kweli tukianza kwanza dhana nzima mfuko wa hifadhi ya jamii. Kabla ya mapinduzi, hifadhi ya jamii walikuwa hawapati Waafrika. Hifadhi ya jamii ilikuwa imejigawa kwa makundi ya Kiarabu, Wahindi walikuwa na jamati yao na makundi mengine ambao wao ndio walikuwa Wakomoro walikuwa wanapewa kutokana na Wafaransa, lakini Waafrika ambao walikuwa wanaishi Zanzibar walikuwa hawana kabisa hifadhi ya jamii. Na baada ya mapinduzi, serikali ilijitahidi kutoa hifadhi ya jamii kwa wananchi, kuwapatia chochote pensheni. Sana ilikuwa mtu akiumwa au akipata janga lolote katika maisha, basi familia yake ndio inamsimamia. Kwa hiyo baada ya mapinduzi, serikali ikawa inajitahidi kutoa ile mifao, lakini ilivyofika mwaka 1990 ikaonekana serikali inapata changamoto katika kulipa kwa wakati. Ndipo mfuko huu ukaanzishwa na nguvu kazi ya vijana ya wenyewe Wazanzibari, tukaanza kwa ajili ya kwa hapa tunahakikisha kwamba wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi katika serikali yetu wanapata hifadhi ya jamii, na waliokuwa hawako katika sekta iliyo rasmi kuna mfuko wa hiari. Hiyo ni kwa ajili waliokuwa serikalini na katika ajira binafsi. Kwa hiyo kwanza hifadhi ya jamii kwa upana wake, hii ni kwanza ni haki ya kibinadamu ambayo inakukinga wewe na majanga yote ambayo yanaweza kufika kijamii. Lakini vile vile mfuko wetu haukubakia hapo tu kwenye hifadhi ya jamii. Mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, baada ya kulipa mafao yake, kunakuwa kuna fedha ziada ambazo tunaziwekeza kwenye sehemu tofauti. Kwa hiyo katika uwekezaji wetu ndipo tunapozidi kuona matunda tofauti. Mfuko wa hifadhi ya jamii umehuisha kiwanja cha Kariakoo ambacho kilijengwa na Sheikh Aboud Jumbe, rais wetu. Kwa hiyo sasa hivi kimeonekana kiko cha kisasa. Mfuko wetu umejenga nyumba za makazi za Mbweni ambazo ni estate ya kwanza kwa Zanzibar. Vile vile tulipo katika huu mnara wa makumbusho, juu hapo kuna mkahawa unaozunguka na pembeni pia kuna mall pamoja na jengo la Kisonge. Haya yote ni uwekezaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa Pemba, mfuko wa hifadhi ya jamii imejenga hoteli mbili, Hifadhi Hotel pamoja na hoteli ya kihistoria imeifanyia marekebisho, ukarabati mkubwa hoteli ya Mkoani. Na vile vile kuna kiwanja cha kufurahishia watoto. Kwa mbali ya zile majukumu yetu ya kimsingi, tuna uwekezaji ambao wananchi wanauona na wanaofurahia na wanautumikia kila siku. Kwa hiyo hayo ikiwa ni miongoni mwa matunda makubwa, na vile vile ni nguvu kazi, na hii ni fedha. Maana kwa hiyo miradi hii inakuwa ZSSF anakuwa kama ni mwekezaji mkubwa kwa Zanzibar wa kizalendo. Kwa ni nguvu kazi ya wananchi wote ambao inaweza kufanya mambo yote haya. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sana kuwa na uhuru wa kufanya mambo kama hayo na kuzidi kusimamiwa chini ya Wizara ya Fedha na Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hiyo tunazidi kuendelea kufanya uwekezaji wenye tija, wenye manufaa kwa wananchi na kuhakikisha kwamba wanachama wetu mafao yao wanalipwa kwa wakati na ile dhana nzima ya ZSSF inabaki.